Kulalu katika kaunti ya Kilifi na Tana River umetoa afueni ya ajira baada ya kampuni mbalimbali kuanzisha biashara za kilimo zenye thamani ya mamilioni ya pesa eneo hilo. Kulingana na wawekezaji wanaoshiriki katika mradi huo, zaidi ya ajira 5,000 zimebuniwa kufikia sasa. Wanji Sostin na mengi zaidi.
Mradi huu ulianzishwa mwaka 2013 na aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta, lakini kwa muda mrefu ulikumbwa na changamoto nyingi zikiwemo tuhuma za ufisadi, ukosefu wa maji ya kutosha, ukame pamoja na miundombinu duni. Hata hivyo, hali imeanza kubadilika baada ya serikali ya kitaifa kuwekeza mabilioni ya shilingi katika kujenga miundombinu muhimu ili kuvutia wawekezaji.
And we've agreed with the departments and agencies that are implementing that sector on what they should be able to do so that we are able to accelerate the project so that by September we should be fully lit.
Tunayo shukrani kubwa kwa sababu tumepata hii ajira hapa ya kama mimi ni mason hapa nafanya kazi na nashukuru inanisaidia mahali pakubwa.
Huu mradi huu ukiendelea hapa, kuna mambo mengi sana yatafunguka. Kwanza vijana wengi watapata fursa na nafasi nzuri ya kufanya kazi na wataweza kujiendeleza vizuri kimaisha, kwa sababu pia ukiangalia eneo hili liko chini sana kimaendeleo.
Afisa mkuu mtendaji wa kampuni ya Selu Nicholas Amanya anasema kuwa kwa sasa wanapanda mbegu za mahindi ili kupunguza utegemezi wa uagizaji wa mbegu kutoka nje ya nchi.
We came in and conducted what we call a feasibility study. During this study, we were able to identify any gaps and bottlenecks that exist. In the first phase, we grew maize seed. The importance of this is that it's going to reduce significantly the importation of seed from outside Kenya and make it affordable and available to Kenya.
Aidha, meneja mkuu wa usambazaji wa umeme REREC James Muriuki ameeleza kuwa kukamilika kwa mradi wa umeme kutawasaidia wawekezaji kupunguza gharama.
The main objective of this project is to ensure that we have reliable, efficient, and also to reduce the cost of production for the investor who is already doing the production using the diesel. The current investor is doing the agricultural production, the maize and other products.
Wanji Sostin, TV47.